Mjasiriamali unaweza ukawa ni mtu au kikundi cha watu ambao wameungana wakiwa na lengo lao moja la kujikwamua kiuchumi. Mara nyingi hilo ndio lengo kuu, kutoka katika hali tulionayo kwenda katika hali ambayo iliyo bora zaidi kimaisha. Sawa? Lakini ili tuweze kukamilisha ama tuwe wajasiriamali hodari, tunapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ili uweze kuwa mjasiriamali ni lazima uwe unafanya utafiti. Utafiti huu utakuwezesha kubaini katika eneo unalokaa, kwenye jamii yako, kuna changamoto gani ambazo jamii inakabiliana nazo. Zile changamoto ndiyo fursa wewe kwako. Mfano, unaishi Kilindoni, si ndio eh? Lakini Kilindoni hakuna viwanja vya kucheza ama viwanja vya michezo ya watoto, mabembea, si na nini na nini na nini. Siku za sikukuu watoto wanahangaika, mara waende Dawe Ndege, mara waende magereza, mara waende wapi. Hii ni changamoto, si ndio eh? Kwa tunaibadilije changamoto hii kuwa fursa? Kwa nimezunguka katika utafiti wangu nimegundua hiki kitu hakuna kwenye jamii yangu. Hii ni changamoto ambayo sasa naibadili kuwa nini? Kuwa fursa. Utafiti wangu umenibainisha kwamba kwenye jamii yangu kuna hili tatizo. Kwa hiyo lile tatizo kwako linabadilika kuwa nini? Kuwa fursa. Ukisha baini lile tatizo, kinachofuata ni kuja sasa na kitu tunaita wazo ghafi. Wazo ghafi ni lile wazo la awali baada ya kubaini tatizo kwamba aha, kumbe jamii yangu inakabiliana na hiki, natakiwa kufanyaje? Unakaa unawaza, hapa natakiwa kufanya 1, 2, 3 ili hili liweze kukamilika, si ndio eh? Mara nyingi katika kanuni za ujasiriamali tunasema wazo ghafi ndio mtaji wako wa awali, mtaji wa kuanzia, kwa sababu wazo lako unaweza ukamshirikisha swaiba yako wa karibu tu, bwana mimi nimeona katika eneo letu hili kuna 1 2 3, lakini kama nimefikiria kama nikifanya 1 2 3 hii inaweza ikawa ni mtaji mzuri sana kwangu kwa baadaye, nitajiingizia fedha kupitia hiki. Wewe unamsimulia eh? Wewe baada ya kumsimulia wewe umekaa unajipanga uanze kutafuta fedha ili kuweza kutekeleza kile, kumbe uliyemsimulia tayari hela anayo. Kesho na kesho kutwa yule uliyemsimulia unakuta yeye keshatangulia, keshafanya. Sisi tunaelewana hapo eh? Kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba biashara zetu, shughuli zetu za wanamafia zilizo nyingi ni za kuigana. Uongo kweli? Nibuni mimi uige wewe, nikifanya mimi ataiga na mwingine. Ndizo shughuli zetu, si ndio eh? Lakini shughuli hizi je, tunazifanyia kweli utafiti au tunaiga tu? Sawa? Kwa sababu wakati mwingine shughuli ya mwenzio kwako inaweza ikawa fursa kwa upande mwingine. Mfano, una deli lako la juisi unakuja nalo pwani pale Mwaloni kila siku, si ndio? Unatengeneza juisi zako, unabeba deli lako unakuja nalo pale, sawa eh? Hivi mimi na wewe nikibeba deli kama unavyobeba wewe ili yawe mawili pale, kinachotokea ni nini? Kama pale kuna wateja 20 ambao wewe ndio unaowategemea, nikija na mimi wale wateja tunagawana, wewe 10 na mimi 10. Kwa hiyo wewe utarudi nazo na mimi. Kuna ufanisi hapo? Hakuna. Lakini wewe ukibeba deli la ice cream, kama deli la juice, mimi nabeba tosi langu lina half cake, nakuja nalo pale. Anayenunua juice atanunua na keki. Umeona eh? Biashara yako imetengeneza fursa kwangu. Hizi ndizo kanuni za ujasiriamali zinavyokuwa. Yaani usiige alichokifanya, ila kupitia biashara yake wewe tengeneza utaratibu biashara yake ikunufaishe na wewe. Sawa eh? Tukienda kule pwani kuna vibanda vingi watu wanauza chakula, si ndio eh?
Kwa hiyo haimaanishi kwamba na mimi nikajenge na mimi kibanda changu na mimi nafungua banda langu pale mama lishe. Kwani nikifungua kibanda nikawa nauza pale unga, mchele, wale wenye vibanda watakuwa wananunua wapi? Watakuja kununua kwangu. Ndio maana yani unatafuta fursa kupitia shughuli za. Kwa baada ya kuwa na hilo wazo ghafi kama nilivyosema, ambalo utatakiwa kubaki nalo mwenyewe, usimsimulie mtu. Kinachofuata unatakiwa sasa kutengeneza bajeti. Bajeti sio lazima uwe na hela mfukoni. Yaani bajeti itakuwezesha kujua katika kutekeleza kile unachokiwaza utahitaji mtaji kiasi gani. Hilo la kwanza. Lakini mbili, bajeti itakuonesha je, biashara ninayotaka kuifanya ina faida mbele kule? Kama faida ipo ni kwa kiasi gani? Je, shughuli hii itanilipa baada ya muda gani? Hivi vyote utavipata kwenye nini? Kwenye mpango wako wa bajeti. Bajeti huwa tunatengeneza kabla hatujaanza kutekeleza nini? Mradi. Umeelewana vizuri mpaka hapo? Lakini ukishatengeneza bajeti yako iko pale, kinachofuata ni kuandaa sasa mpango kazi utakao kuonesha. Mpango kazi ni kama dira itakayo kuonesha kwamba ili kuweza kutekeleza sasa ule mradi wako nini unachotakiwa kufanya. Mpango kazi utaonesha lengo kuu na malengo mahususi. Malengo mahususi ni yale ambayo yatakuwezesha sasa wewe kukamilisha lile lengo kuu. Lakini mpango kazi huu utajumuishwa na ile bajeti ambayo tayari umeshaitengeneza na yenyewe itaingia kwenye mpango kazi. Lakini mpango kazi utaonesha, je, kwenye hilo unataka kulitekeleza peke yako unaweza au utahitaji watu wa kukusaidia? Je, wale watu wa kukusaidia ni kikundi, utawaajiri au utafanyaje? Yote hizi utavionyesha kwenye mpango kazi. Kwa hiyo ukishakamilika sasa tayari unayo bajeti pale ya kukuonyesha kwamba unahitaji fedha kiasi gani ili uweze kukamilisha na kuanza kuendesha huo mradi wako. Unajiuliza swali lingine katika bajeti hii. Kwa mfano, bajeti yangu mimi ili niweze kuanza mradi wangu nahitaji niwe na milioni 10 mfano. Sawa eh? Hili ndio hitaji. Je, mimi nina kiasi gani? Labda nina milioni 2 katika milioni 10 zinazohitajika. 8 nazipataje? Ndio pale sasa tunapoanza kuangalia kwenye taasisi za kifedha kuweza kutafuta nini? Mkopo. Hapa ndo umakini mkubwa unapohitajika kujua ni taasisi gani inaweza kukusaidia. Bahati nzuri halmashauri kupitia maendeleo ya jamii na wenyewe wanatoa mikopo, mikopo ambayo haina riba, ila sio ruzuku, kwa maana kwamba unatakiwa ukope na urejeshe, si ndio? Na ukiwapelekea mchanganuo wakiridhika nao, ulichokiomba ndicho unachopewa, si ndio? Kwa hiyo kukupa milioni 8 wao hawaoni shida. Kwa unapeleka mchanganuo wako pale wa mradi wako unataka kufanya, ulichonacho ni hiki, nimepungukiwa na hiki. Sawa. Lakini tujiepushe pia na kukurupuka. Yaani kukurupuka kwa maana ipi? Kwenye wanasemaga kwenye wengi kuna mengi. Wakati unawaza hivyo unaambiwa, bana kuna mtu pale bwana anakopesha wala hana masharti. Yaani wewe ukihesabu tu vitu vyako vya ndani hela umepata. Tuangalie hizo. Unaenda kukopa leo, unaanza marejesho kesho. Ujiulize ulifanya biashara hiyo lini? Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo unatakiwa makini sana unapofikiria kukopa kwa ajili ya kuongeza mtaji kwenye biashara yako. Kingine ni nasema katika dhana ya ujasiriamali tuna aina mbili. Moja ni bidhaa. Tunapozungumzia bidhaa maana yake ni ile ambayo tunaweza kuuza au kununua, hiyo tunaita bidhaa. Na katika bidhaa tuna makundi ya aina mbili. Kuna zile bidhaa ambazo ni rahisi kuharibika Lakini kuna bidhaa ambazo zinachukua muda mrefu. Bidhaa ambazo ni rahisi kuharibika ni kama bidhaa za vyakula ama vilivyopikwa, matunda, samaki wabichi, nyama na vitu vingine ambavyo baada ya muda mfupi vinaoza. Kwa hiyo kama unafikiria kuanzisha biashara ya vyakula vya namna hiyo au bidhaa za namna hiyo, hakikisha unao wateja wa kutosha, ili baada ya muda mfupi umeuza vimeisha. Zile bidhaa za muda mrefu hazina shida. Kwa mfano bidhaa za viwandani, nafaka hazina shida sana. Lakini kundi la pili la ujasiriamali ni huduma. Tunazo huduma ambazo na zenyewe zinaingiza kipato. Kwa mfano huduma za miamala ya kifedha. Ile sio biashara, ile ni huduma, lakini huduma iingizayo kipato, si ndio? Umefungua shule, ile sio biashara, ni huduma, unatoa elimu, lakini watu wanakuletea ada, si ndio? Unakusanya pia. Kwa hiyo ama ume nyumba ya kulala wageni, umeanzisha nyumba ya kulala wageni, ile sio biashara, ile ni huduma, lakini huduma iletayo kipato. Kwenye kama umeamua kuwa mtoa huduma, kikubwa cha kukizingatia hapa ni lugha. Lugha nzuri kwa wateja wako, kwa sababu huo, yani hicho ndio kivutio chako. Ukiwa na lugha chafu chafu hupati mtu. Lakini usafi wa mazingira ya pale ambapo unatolea huduma, lakini je, panafikika kirahisi? Au mtu mpaka aanze kuulizia ulizia huko, jamani nahitaji kwenda kwa fulani ndio wapi, mara kapotea, mara kafanya, utapata wateja. Kwa hiyo eneo linafikika kirahisi, liko safi, lugha nzuri, utegemee kufanya kazi ambayo itakuletea manufaa. Mpaka hapo kwenye kipengele cha kwanza kuna swali lipo? Kama hakuna, nimalizie kipengele cha pili kinachohusiana na huduma ndogo za kifedha. Naamini wote ni